Ni maneno ya mzaha na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Namuona pale Bernard Morrison akiwa na Daniel Amoah na huku akiwa kipa wa Dar es Salaam Young African Djigui Diarra pamoja na Kipre Junior wakiwa wanafanya mzaha kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho kizuri sana kwenye soka. Baada ya dakika 90 kutamatika hapa, bado urafiki unaendelea kukua kama pale mwanzo. Na pale namuona Bernard Morrison akiwa anazungumza na wenzake na huku pia akishikilia ile bendera ya Ghana, huku ni ishara ya kusema kwamba mimi ni raia wa Ghana. Namuona Joyce Lomalisa akiwa amevaa mwenyewe kaushi yake hiki ikiandikwa maneno ya Azam Sports Federation. Namuona Tuisila Kisinda TK Master, namuona kocha wa magolikipa, namuona Khalid Aucho Doctor, namuona na baadhi wengine ya viongozi. Namuona Gift Mauya, Zawadi Mauya, namuona Abdallah Ninja, namuona kocha wa viungo wa klabu Dar es Salaam Young African, na huku pia naona na baadhi ya wadau wengine hapa wakiwa wamefika hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani mkoani Tanga. Lengo ni kushangilia ushindi baada ya kuupata dakika hizi za kipindi cha pili. Mpira umetamatika hapa. Namuona Abdulkarim Popat naye pia akikombatiana na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Nabi Profesa, wakiwa wanapeana mkono wa pongezi pale ambapo walipokuwa wameanza na mpaka hivi sasa wameweza kutamatika. Popat na Nabi wakiwa wanazungumza pale, ni nini ambacho walichokuwa wanakizungumza pale? Ni kama vile wanateta kile ambacho kinachozungumzwa pale. Namuona Popat akiwa anamnongoneza kocha Nabi, ni kama vile ni ishara ya kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, na hapa tunajaribu kupata maoni ya watu mbalimbali ambao walioweza kuhudhuria hapa. Braza, habari za wakati huu?
Salama, habari.
Mimi namshukuru Mungu. Habari kwanza za ongereni kwanza.
Asante sana.
Yanga imekuwa bora sana msimu huu. Hili ni taji la tatu mmeweza kulipata hapa.
Kweli kabisa.
Taji la ngao ya jamii, kombe la ligi kuu na kombe la Azam Sports Federation.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Unadhani ubora wa Yanga ulikuwa eneo gani mpaka kuweza kupata mataji haya msimu huu?
Timu nzima iko vizuri. Timu nzima ikichangiwa na kocha na uongozi wote iko vizuri.
Sifa na pongezi ziende kwa nani labda?
Kwa uongozi wote pamoja na timu nzima.
Tunahitaji kufahamu wewe, kama huu mpira haujaanza hapa katika uwanja wa Mkwakwani, ulitegemea mchezo huu kuwa rahisi hivi?
Hapana, timu itakuwa mchezo utakuwa mgumu. Ila timu bora imepata matokeo.
Kukosekana kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele Terminator, wewe kwako binafsi uliona huu mchezo kwa dakika za mwanzoni kabisa, Kennedy Musonda Mzambia anaweza kuipatikia goli la kuongoza Dar es Salaam Young Africans?
Ndio maana tumesajili wachezaji wengi. Akikosekana huyu anakaa mtu mwingine.
Unawaambia nini uongozi wa klabu ya Yanga?
Tufanye usajili mwingine mzuri zaidi ya huu.
Usajili mwingine?
Zaidi ya huu.
Sawa. Huyo ni baadhi ya mdau naye pia akiwa amehudhuria hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani mkoani Tanga. Hapa tunajaribu kupata maoni kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu, habari za wakati huu?
Safi, mambo vipi kaka?
Hongera kwanza kwa mafanikio ya msimu huu 2022 2023. Ubora wa Yanga msimu huu upo eneo gani?
Ubora wa Yanga kipindi hichi umeanzia kwa uongozi, kwa wachezaji na benchi la ufundi of course.
Kipindi wewe uko nyumbani, umefika hapa Mkwakwani, uliutegemea huu mchezo kuwa rahisi hivi?
Hapana, Azam ni timu nzuri, ni timu bora na hasa ikutana na kati ya Simba na Yanga inakuwa kidogo inakuwa inakaza. Lakini kwa ubora kwa msimu huu nafikiri tuko bora zaidi kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Kukosekana kwa Fiston Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki,
Hakuna pengo. Hakuna pengo kabisa, ndio maana tupata matokeo.
Sifa na pongezi unazipeleka kwa nani?
Uongozi mzima wa Young African, hasa Engineer Hersi pamoja na GSM pamoja na wachezaji wote kwa ujumla. Yeah.
Unadhani unapokitazama tu kikosi cha Yanga msimu huu, unaiona madhaifu ya kila eneo, labda wapi eneo gani lifanywe maboresho zaidi?
Mchezo wa football haukosi makosa. Nafikiri uongozi utakaa baadaye, utaangalia wapi kwenye makosa, wataongeza wachezaji wengine. Yeah.
Sawa, huyo ni mdau naye pia akiwa ameambatana hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani mkoani Tanga. Pale katika stage namuona rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia, namuona mkuu wa mkoa wa Tanga pamoja na namuona naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA, namuona pia na mwenyekiti wa shirikisho la mpira hapa mkoani Tanga. Naona pale pia wakiwa wako mubashara kabisa wakisubiri utaratibu. Sauti ambayo unayoisikia hapo, huyo ni afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda akiwa anatoa utaratibu kile ambacho kinachoendelea pale kwenye stage. Nilikwambia mara kwanza jukwaa lile linaongozwa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma akiambatana na rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia pamoja na mkuu wa mkoa huu wa Tanga hapa mkoani Tanga, na hapa ni ardhi ya Mkwakwani. Ni mchezo ambao umetoka kutamatika, mchezo ambao ukiwa fainali ya kombe la Azam Sports Federation, dakika 90 ambazo zimeweza kuamua. Goli la Kennedy Musonda, Finest of Zambia ama Zambia of Finest, ameweza kuipatia goli moja klabu yake ya Dar es Salaam Young African. Wachezaji wa Yanga bado pia wakiwa wanaweka zile shura, na maana kwamba kusema wanaweka vile vikao. Na umeona baadhi ya viongozi wakiwa wamevaa zile medali ambazo walizokuwa wamezipata katika michuano mbalimbali ambayo iliyoweza kutamatika. Medali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika wameweza kuivaa, na medali ya pili ni kombe la ligi kuu hapa Tanzania, kombe la NBC Premier League. Hilo ni kombe la Azam Sports Federation ambalo nalo litazama hapo likiwa linaingia sasa likiongozwa na mchezaji wa zamani wa Coastal Union ya hapa hapa mkoani Tanga. Hilo ni kombe ambalo lililokuwa limeongozwa na leo Yanga wamefikisha makombe takriban makombe 82 ukijumlisha makombe yote ambayo waliokuwa wameyachukua kuanzia misimu yote ambayo walioweza kupita. Kombe la shirikisho la Azam hii ni mara ya saba kama nitakuwa sijakosea, Dar es Salaam Young African wao wakiwa wamechukua kombe hilo. Ni shamla shamla na nderemo zikiwa zinaendelea hapa mkoani Tanga katika uwanja huu wa Mkwakwani, na Mwali kama unavyomtazama pale, Mwali akiwa amekaa juu kabisa huku akimeremeta, huku akiwa amependeza na huku akiwa anavutia vile ambavyo alivyokuwa amelembwa, na kombe liko pembeni na mchezaji wa zamani wa Coastal Union hapa hapa mkoani Tanga akiwa amelikaribia lile kombe na huku akiwa analiangalia kwa utamu kabisa kwamba kombe hili linaenda kwa wananchi Dar es Salaam Young African. Msimu uliopita Dar es Salaam Young African wao waliweza kupata taji hili kwa namna moja ama nyingine, na kile ambacho walichokifanya msimu uliopita na ndio kile ambacho kinachoendelea kukifanya katika msimu.